Tutahusishe mambo ya siasa na mambo ya maendeleo, kwa sababu maendeleo ni wewe mwenyewe. Ukitoka kwa boma yako, kiangalie mwenyewe, yangu katika boma hii. Pengine wanaongea huko kiwaziwazi, na hiyo itakusaidia. Kwa hivyo, kwa hayo machache, nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe naibu wa rais wetu, naye anene yake na akaribishe rais wetu. Karibu Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki.
Asante. Ameru mugeni. Mugeni kairi. Bwana asifiwe. Mheshimiwa Rais, wacha tungojee rais arudi. Iko mawaziri wengine hapa wawili, kujeni mseme one word. Leo ni siku ya maziwa, sio siku ya story. Haraka haraka. Wapi makofi ya Mheshimiwa Ruku, waziri wa utumishi wa umma, na Mheshimiwa Eric Mugaa, waziri wa maji. 1 minute each.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, wabunge wale ambao wote wako hapa, Gavana wa Meru na viongozi wote, hamjambo. Kwa majina mimi naitwa Geoffrey Ruku kutoka hapa karibu, mimi ni neighbor wenu, na kazi ya serikali ambao Mheshimiwa Rais anaongoza inafanyika sawa sawa. Tumeona ya kwamba kuna maneno ambayo ya maziwa, maneno ya elimu, maneno ya maji, maneno ya afya, maneno mingi ambayo Mheshimiwa Rais na serikali yake anaendelea kufanyia wananchi wa Kenya. Sisi kama mawaziri ni kuhakikisha yale ambao ametuamrisha tunaifanya, tunajituma, tunatia bidii, and I can assure you, the people of Meru, the government of William Samoei Ruto, the President of Kenya, is putting all the necessary effort kuhakikisha ya kwamba yale ambayo alisema katika manifesto yake inafanyika. Na mimi kama waziri wa public service nitahakikisha kwamba Huduma Centers zinafanya kazi sawasawa, vijana wa NYS wanakuwa trained sawasawa, tunarekebisha maneno ya curriculum, tunahakikisha next year vijana 40,000 wataingia pale kuwa trained na kuhakikisha maneno yote inaendelea vizuri.
Asante. Asante sana.
Tunashukuru sana naibu wa rais pamoja na rais. Thank you so much.
Thank you very much. Asante. Mheshimiwa Eric Mugaa, dakika moja.
Asante sana His Excellency the President, His Excellency the Deputy President, na naomba tu nikubali kwa sababu kuna maswali mawili yameulizwa na Governor Isaac Mutuma, nipate kwa kujibu. Your Excellency, kutoka Jumatatu nimekuwa hapa Meru nikiangalia miradi yetu ya maji. Singeanza kwa sababu wamesema nilianza nyumbani, lakini nilipokutana na His Excellency the Governor Mutuma, nilimueleza mambo matatu. Kwanza, mradi wetu wa sewerage hapa Meru Town ambao ulianza 2021, contractor amechukua more than 5 years akifanya ile kazi. Na Your Excellency, huo mradi unazuia ile soko tunajenga pale Gakoromone kwa sababu the old treatment system hapo ndio iko na already iko overwhelmed. Na nilifanya mkutano na yule contractor on Monday, tukazungumza mawili matatu na tukaelewana kwamba aongeze wafanyikazi, amobilize more, kwa sababu kwa sasa tumemulipa certificate zake zote, hatuna deni. Number 2, kulikuwa na shida ya mashamba ya kupitisha ile mifereji. As of last month tumelipa wale watu wetu wameathirika na hakuna access ya kuingia kwa ile mitaa. Number 3, umemuuliza His Excellency the President kuhusu last mile connectivity. Mimi natambua the big pipes ni mzuri, Lakini ambayo inasaidia wakulima wetu, wakazi wetu wa Meru Town, ni ile mifereji midogo inayokuja kwa plot. Katika project ya National Urban ambayo His Excellency the President ametusaidia Friday last week kupata financing kutoka Africa Development Bank, tutakuwa na milioni zaidi ya 200 ya kufanya last mile connectivity kwa ile sewerage system. Your Excellency the President, Meru ndio headquarters, Meru Town ndio headquarters ya Meru County. Tunapozungumza nimewapa shilingi milioni 84 tufanye expansion ya the existing catheter treatment system. Hapa kila siku, Your Excellency, tunapeana milioni 8 lita hapa Meru Town, lakini nikifanya hiyo rehabilitation ambayo inahitaji 84 million, tutaweza kuleta lita milioni 16. Watu wetu wa Meru wapate maji, to attract investors. Miradi ya serikali inayofanyika hapa kama markets, pipes zipate ile maji. Your Excellency, tukiwa hapa Imenti siku ya Tuesday, nimekuwa pia kule upande wetu wa Nyambene Hills. Pale kuna shida ya maji kutoka 1963. Ukiingia Nyambene Hills, Your Excellency, kuna mabwawa manne. Moja ulifungua wewe. Kuna Ura Dam 1, kuna Ura Dam 2, kuna Ura Dam 3 na kuna Ura Dam 4. Kwa hizo 4 dams, Your Excellency, ni moja peke yake, Ura Dam 2, nimekanyaga pale na miguu yangu mwenyewe inayofanya kazi. Katika financial budget 2025 2026 tuko na milioni ya zaidi 150 million, Your Excellency, ya kufanya repair ya Ura Dam 4 ulioifungua wewe, kwa sababu seepage haishiki maji. Tufanye liner, tupeleke yale maji Igembe South, Igembe Central na Igembe North katika Matia project to a cost of around 1.2 billion Kenya shillings.
Maliza, maliza, maliza waziri.
Mheshimiwa Rais, nikimaliza mimi nishukuru sana kwa sababu nimesikia Meru hatuna miradi ya maji. Nimekuwa hapa siku nne nikiangalia maji. Asante sana Rais, na nashukuru sana. Pole pole pole.
Thank you waziri. Asante, pigieni waziri makofi. Thank you very much. Mheshimiwa Rais, kwa sababu hao wakulima walikuja asubuhi na wamechoka, na wewe ndio wanataka wazungumzie. Sisi tuko hapa, we are always here. Tutakuja siku ingine kuongea. Mimi nakushukuru kwa sababu from 2023, 2024 and this year wewe umekuwa na sisi hapa. We don't take it for granted kwa sababu Kenya ni kubwa na mahitaji ni mengi and every part of Kenya requires you, every sector. Thank you for making time for us and thank you for the things that you had promised Meru Central Cooperative Union last year, the 100 million imetendeka, and CEO has confirmed that we are just about to get phase one ready by December. Mheshimiwa Rais, kwa sababu you are the speaker of the day, wacha niachie hapo na wacha niwaulize wenzangu, sisi zote tusimame tukaribishe rais. Tumkaribishe kwa makofi. Moja, mbili, tatu, tuendelee. Thank you, sir.
Asanteni sana, tafadhali tunaweza kuketi chini. Thank you very much. Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Profesa Abraham Kithure Kindiki, waheshimiwa mawaziri, makatibu, gavana wetu wa Meru, waheshimiwa wabunge, MCAs, wakulima wa Meru Dairy, hamjambo. Hamjambo tena. Mogeni, Mogeni Kaire.